Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea nchini Guinea. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Kiongozi wa upinzani wa Guinea ambaye aliondoka katika nchi hiyo miezi 10 iliyopita hatimaye amerejea katika nchi hiyo kupitia mji mkuu wa Conakry, ikiwa ni takriban wiki moja tangu maafisa wa jeshi walipotangaza kuipindua serikali ya nchi hiyo sambamba na kumkamata Rais Alpha Condé. Sidya Toure ndiye kiongozi wa chama cha upinzani cha UFR, ambapo alikuwa akiishi uhamishoni Paris nchini Ufaransa baada ya kutoa madai ya vitisho kutoka kwa Rais Condé sambamba na kukamatwa kwa wakosoaji wake kadhaa. Akiwa katika uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Conakry, Toure ameweza kusema maneno yafuatayo.
Time is best time to come home. 10 months ago, I went out of my country. It was very difficult, and today I'm really very happy to be back. And we will work to make things better for our country.
Akiwa katika uwanja huo wa ndege, wafuasi wa Toure waliweza kujitokeza wakiwa kwenye pikipiki, wengine kwa miguu, na kuanza kumshangilia wakati akiwa anatoka katika uwanja huo wa ndege kwenda katika makao makuu ya chama chao cha UFR. Hata hivyo, katika hotuba yake pia akiwa katika makao makuu ya UFR aliweza kusema kwamba alitaka kuachiliwa kwa wafungwa wa dhamira na haki za kibinadamu. Hali ya sintofahamu ilitokea nchini Guinea takriban wiki moja iliyopita baada ya jeshi katika nchi hiyo kutangaza kwamba wamepindua serikali sambamba na kumkamata Rais Condé, huku akitoa sababu kadhaa ikiwemo swala la rushwa kukithiri pamoja na kudai katiba imevunjwa, hivyo wanataka maridhiano ya uwepo wa katiba mpya. Kikosi hicho cha jeshi ambacho kimejiita Kamati ya Upatanisho hivi karibuni kiliweza kukutana na viongozi wa jumuiya ya ECOWAS kwa ajili ya kuzungumza na kutatua changamoto na migogoro ambayo imeibuka katika nchi hiyo.